Kumbuka kila kitu kama vile kilitokea jana. Nimejaribu kusahau, nimejaribu kujidanganya, lakini ukweli umebaki pale pale. Nimefanya dhambi kubwa, dhambi ambayo hata nikiosha kwa mikono ya mto Kagera haitowahi kunitoka. Mimi ni Johnson na hii ni hadithi ambayo nimeleta kwako. Miaka 10 iliyopita maisha yangu yalikuwa tofauti kabisa. Nilikuwa kijana wa kawaida mwenye ndoto. Mama yangu Monica alikuwa mzazi pekee niliyemtegemea, lakini sikujua ndiye atakuja kuniharibia milele. Usiku ule mvua ilinyesha sana, radi zilipiga kwa nguvu na upepo ulivuma kwa kasi ya kutisha. Nilikuwa nimelala kitandani mwangu nikijifunika shuka langu la zamani. Mara ghafla, mlango wa chumba changu ulifunguliwa taratibu. Sauti ya mlango uliposugua sakafu ilinishtua. Nikafungua macho taratibu. Niliona kivuli cha mama kimesimama mlangoni. Ilikuwa kawaida yake kuamka usiku kwa sababu mbalimbali, lakini usiku huo kulikuwa na kitu tofauti. "Mama," nilimwita kwa sauti ya mshangao. Alinyamaza. Hatua zake zilihama polepole, zikisogea kuelekea kitandani kwangu. Mapigo ya moyo wangu yalianza kwenda kasi. Nilihisi harufu ya mafuta yake ya mgando ikipenya hewani. Nikajua kabisa kuwa alikuwa amepaka muda si mrefu. Akaja akaketi pembeni yangu. "Johnson mwanangu." Sauti yake ilikuwa laini sana, lakini sikuelewa kwa nini mwili wangu ulianza kuwa baridi. Nilihisi mkono wake ukigusa shavu langu taratibu, alafu ukashuka hadi kwenye kifua changu. "Ha? Hapana mama, usifanye hivyo," nilijikuta nikisema kwa hofu. Mama alinikataza akasema, "Shh, usiogope mwanangu, mimi ni mama yako. Hakuna mtu mwingine anayekupenda kama mimi." Nilijaribu kusogea, lakini mama aliniwekea mkono kwenye kifua, akanitazama kwa macho yaliyojaa kitu ambacho sikuwahi kukiona kwake. Nilihisi jasho likinitoka, mikono yangu ikitetemeka, lakini sikuwa na nguvu za kupambana. Ilitokea kitu ambacho siwezi hata kukielezea kwa undani. Ilikuwa ni dhambi ya usiku huo ambayo iliharibu kila kitu ndani yangu. Haikuishia pale. Ilianza kama mara moja, ikawa mara mbili, mara tatu, mpaka ikawa sehemu ya maisha yangu. Niliishi katika mateso. Nilipenda na wakati huo huo nilichukia. Niliona uchafu, nilihisi kinyaa, lakini kila nilipojaribu kupinga, mama alinitazama kwa macho yale yale ya upendo wa giza. Miaka mingi ilipita, nikakutana na Janet, msichana pekee ambaye alifanya nihisi kama kuna mwanga katika maisha yangu yaliyogubikwa na giza. Alikuwa mrembo wa asili, mwenye macho makubwa ya kuvutia na tabasamu lenye mvuto wa ajabu. Alinifanya nihisi kama mtu mwenye thamani tena.
Lakini kulikuwa na tatizo kubwa, tatizo ambalo lilifanya moyo wangu utamani kulia kila nilipokuwa naye. Nakumbuka siku ile tulikuwa tumekaa chumbani kwake tukizungumza taratibu huku tukitazamana. Alikuwa na mavazi meupe, harufu yake ikinichanganya, lakini mwili wangu ulikuwa mgumu kabisa, yaani ulikuwa mithili ya jiwe. "Mpenzi wangu," alisema Janet kwa sauti ya upole akinisogelea. "Nipo hapa mpenzi," nilijibu, ingawa ndani yangu nilihisi kitu kikubwa kikinibana. Alinipapasa polepole, mikono yake ikiwa laini kama manyoya ya njiwa. Nilihisi joto lake, nilihisi mapigo yake ya moyo, lakini hapana, mwili wangu ulikataa tena. "Mpenzi wangu, kwani una tatizo gani?" Janet aliuliza, sura yake ikiwa na mshangao. "Kwani hujawahi kufanya mapenzi?" Nikashusha pumzi nzito, sikujua niseme nini. Nilihisi aibu. Ni mimi mwenyewe nashindwa nikwambieje, nilisema kwa sauti ya chini. Niliona jinsi alivyobadilika uso. Hakuonesha hasira bali hofu na maswali yasiyo na majibu. "Nipo hapa kwa ajili yako Johnson. Tafadhali niambie kama kuna tatizo," Janet alisema huku akinishika mkono. Nilimtazama moyo wangu ukiwa mzito. Alikuwa msichana niliyempenda kwa dhati, lakini nilijua kabisa siwezi kumpa kile anachostahili. Sasa nimekaa hapa kando ya mto Kagera nikitazama maji yanavyotiririka kwa utulivu. Najuta sana, najuta kila siku, kila saa, kila dakika, kila sekunde. Je, kuna siku nitapata amani? Je, kuna siku nitapona kutoka kwenye hili giza? Najuta, najuta sana. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu. Simulizi inaitwa Najuta Kulala na Mama Yangu. Sauti hii hapo unaisikia ni sauti ya Desideri Fidel. Hii ni chaneli inaitwa Desideri Simulizi. Kuomba gusa neno subscribe hapo chini, like, share na kucomment ili uweze kupata mwendelezo kwa wakati. Asante kwa kutembelea Desideri Simulizi. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri.